Ishara ya kumpenda Yesu ni kulishika neno lake, ni kuliishi neno lake. Kila wakati unatafuta Mungu amesema mimi nifanye nini. Mtoto wako anashabikia ulicho nacho. Mtoto wako anapenda ulicho nacho. Hata wengine wakitukana huko nje, yeye anasema hiki ndio cha babangu. Anasimama na cha babake. Yesu akasimama na cha baba yake. Hakukiacha. Hakukiacha. Yesu hakuwa na mafunuo yake. Siku hizi tunakuwa na watu kanisani wana mafunuo yao. Unakuwa na mchungaji umemweka msaidizi ana mafunuo. Ha? Wewe una mafunuo yako? Kayafunulie huko. Hayafunuliwi hapa. Nasema na mtu hapa. Lazima ufurahie neno la baba yako. Mtoto anapigana kwa ajili ya baba yake. Kama unataka kujua huyu ni mtoto wa fulani, labda ulikuwa huna uhakika kwamba huyu ni mtoto wa Kasongo. Ukiona amesimama hapa ngoja nione kama kweli ni mtoto wa Kasongo. Tukana Kasongo mbele ya huyu, utaona anavua shati. Umesemaje? Utajua kumbe kweli ni mtoto wake. Ana uchungu. Na sisi tunaitwa watoto. Umesema sisi ni watoto wa Mungu. Umesema kama hatuyapendi maneno ya Mungu, hatuwezi kuendelea kuwa watoto wa Mungu. Ndio maana nikatangulia kusema hatukuitwa kuwa watumishi. Huu utumishi ni level nyingine. Lakini cha msingi tuliitwa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo tuishi kwanza maisha yako, maisha yetu ya Ukristo yawe ndio kipaumbele zaidi ya huduma. Sijui kama bado naeleweka. Au naeleweka? Sasa huyu Yesu anasemaje? Anasema sio mimi, lakini baba yangu anakaa ndani yangu. Anawaambia maneno ya baba yangu yanapokuwa ndani yangu, ni baba yuko ndani yangu. Na akawaambia wanafunzi wake, sijawahi kusema maneno yangu, ninayasema ya baba yangu. Na huyo baba yangu anakaa ndani yangu. Kwa hiyo kwa sababu ninayaishi maneno ya baba yangu, unaponiona mimi unamuona baba. Kwa sababu ninayaishi maneno ya baba yangu, ukiniona mimi unamuona baba. Hatuwezi kumuona baba ndani yako kwa sababu wewe unaomba sana. Kuna watu wanaomba maneno yao tu, hata sio maneno ya Mungu hayamo. Kuna watu wana uwezo wa kusema. Na unajua siku hizi kanisani mimi nimefanya research, sema unajua research, nimefanya utafiti. Watu wote wanasema wana Roho Mtakatifu. Watu wote wanasema wana Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ni matokeo ya wewe kumpenda Mungu. Na Roho Mtakatifu ni matokeo ya wewe kulishika neno la Mungu. Kwa sababu amesema ukilishika neno lake, baba yake atakupenda na yeye na baba watakuja na kukaa kwako. Anamaanisha ule uwepo wa Roho Mtakatifu kuja ndani yako ni matokeo ya wewe kulishika neno lake. Sasa utakuta kanisani watu wamekuwa tu na vituko. Nimeenda mahala pengine, unaona watu wakisema kunena kwa lugha, basi wote wana lugha moja. Hata maneno bana yanatofautiana. Kanisa hiyo askofu wao alikuwa anasema bere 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 bere. Sasa watu wote kule bere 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 bere. Hiyo hata ukikamata mlevi pale anafanya. Umwambie fanya bere, anasema bere bere. Tena mlevi atafanya mpaka kesho. Mpaka pombe iishe anaendelea. Haleluya. Nasema haleluya. Ndani ya kumpenda Mungu hakuna maigizo. Unajua maigizo? Comedy. Ile kuigiza, eh? Comedy. Hakuna. Hakuna maigizo. Hakuna comedy. Unafanya maigizo ndani ya kanisa, hakuna. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna uhalisia.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja kabla sijamaliza mchana wa leo. Tutaendelea kesho. Mungu alipotuumba au Mungu alipoumba dunia, kila kiumbe kilikusudiwa kuishi mahala pake. Hata wewe ndani ya nyumba yako, mle ndani ya nyumba, kila kitu kina mahala pake. Hata ndani ya kanisa hapa hauwezi ukachukua haya madramu ukaweka hapa mbele, hayo mangoma. Ukiweka hapa sasa umeharibu hata show, umeharibu hata utaratibu, si ndio? Ndio maana yamewekwa hapa. Hapa ni mahala pake, sawa? Wamekaa, mchungaji amekaa amesema hapa ni mahala pake, alafu mhubiri atasimama hapa, yule anatafasiri atasimama hapa. Huu ni utaratibu. Watumishi wengine hawa watakaa huku, si unaona wamekaa, na watu wengine watakaa huku, pakijaa wengine watakaa kule juu. Huo ni utaratibu. Na Mungu pia ameumba utaratibu. Watu wote, unajua, kwa mfano nikueleze, samaki anakaa kwenye maji, sawa? Mnanielewa hapo? Samaki ameumbwa kuishi kwenye maji. Kama unataka kuua samaki, usimkate na kisu, we mtoe kwenye maji tu, kwisha habari. Hewa inayomfaa samaki inapatikana kwenye maji. Na ili samaki aishi kwa raha na mafanikio na furaha, lazima awe ndani ya maji. Sawa sawa? Sawa sawa? Na wewe na mimi, ili tuishi kwa mafanikio na kwa ushindi, lazima tuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Nje ya uwepo wa Mungu hakuna mafanikio. Nje ya uwepo wa Mungu ndio maisha ya kung'ang'ana. Nje ya uwepo wa Mungu ndio kila kitu kinakuwa kigumu. Na kitu pekee kinachokuingiza kwenye uwepo wa Mungu ni kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ndio ufunguo wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauji kwa sababu wewe unafunga sana. Unajua kuna kitu nimeshangaa. Watu wanadhani kufunga kunambadilisha Mungu. Mungu habadiliki. Kama wewe ukifunga Mungu wako anabadilika, sio Mungu wa Israeli wewe. Kufunga kuna kubadilisha wewe, sio Mungu. Kama imani yako ilikuwa haba, unafunga unapandisha kiwango cha imani yako. Unaona mambo yamebadilika, sio Mungu amebadilika. Mungu yuko pale pale tu anakuangalia hivi. Wewe ndio unabadilika sasa. Si mnanielewa? Mungu habadiliki. Kama Mungu anabadilishwa na maombi yako ya mfungo, sasa kila mtu akimbadilisha atakuwaje wewe Mungu? Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo ili uyaone mafanikio, ili uione huduma kwa furaha na uwe na uhakika kitu gani kinaendelea na usiwe na wasiwasi, lazima uwe ndani ya uwepo wa Mungu. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna mafanikio yote. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna ustawi. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna ushindi. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna afya bora. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna mafanikio yote na kuna ndoa iliyo bora. Ndani ya uwepo wa Mungu kila kitu chema kinapatikana. Nje ya uwepo wa Mungu hakuna uzima, hakuna uhai. Na unaweza ukafikiri unaishi ndani ya uwepo wa Mungu, kumbe hauko ndani ya uwepo wa Mungu. Kipimo cha kwamba uko ndani ya uwepo wa Mungu au nje ya uwepo wa Mungu, angalia ushirika wako na Mungu. Angalia ushirika wako na Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Unapompenda Mungu, unapolishika neno lake, unapolishika neno lake, anapokuja ndani yako, unakuwa tayari umeingia ndani ya uwepo wake. Sasa ndio Paulo anasema sio mimi naishi tena, bali Kristo ndani yangu. Uhai nilionao Ninao katika Kristo. Kwa mambo yote ninayafanya sawa sawa na utaratibu wa mbingu. Mara nyingi nimeona watumishi wanang'ang'ana na mambo mengi. Maisha wakati mwingine yanakuwa magumu sana. Lakini ngoja nikwambie mpenzi, hauna jibu lingine, si umeshaitwa? Hauna ujanja mwingine. Rudi ndani, tafuta tu kukaa kwenye uwepo. Usijali muda. Usijali muda. Usijali muda. Kipindi cha mpito kinaweza kikawa kirefu sana. Na hicho sio kirefu kwa Mungu, ni kirefu kwa akili yako. Haleluya. Ni kirefu kwa akili yako, kwa sababu wewe ulitaka itokee haraka. Lakini nataka nikwambie, kwa Mungu hakuna njia ya mkato. Kama kungekuwa na njia ya mkato kwa Mungu, wale wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa siku ngapi? Kama siku 10. Si ndio? 14. Ile mwendo wa kawaida wa mguu hivi. Wangeweza kutembea siku 11. 11 tu. Lakini walikaa jangwani miaka mingapi? 40. 40 ni ngapi? 40. Karanti. Karanti. Karanga, karanti. Sasa ngoja uone. Hapa ni Misri. Sasa hapo ngoja nifanye. Hapa ni Misri. Natakiwa kutembea kwenda pale. Nisikilize vizuri hapa. Kuna kitu nataka kuonyesha. Mungu anataka kunipeleka pale Kanaani. Hata nikipanda juu ya mlima nitaona Kanaani. Ni pale. Mungu anasema, Musa, peleka watu Kanaani. Walipoondoka Misri kwenda Kanaani, Mungu wa ajabu kweli hakuwapeleka hivi. Anasema pita njia hii, wakaenda huko. Bahari. Wakavuka. Walipovuka bahari akawarudisha. Lakini ni pale. Wakaenda. Akawapeleka mpaka hapo. Akawaambia njia ni hii. Lakini ni hapo. Akapeleka. Mungu alikuwa anatafuta nini? Unachofikiria kwamba Mungu anatakiwa kufanya ndani ya maisha yako, sio kwamba anatakiwa kufanya, alishafanya. Lakini kutengeneza ufae ukipokea. Chochote ambacho Mungu amesema ndani ya maisha yako kimeshatimia. Lakini swali, je, uko tayari kukipokea na kukimiliki? Hakitakutoa kwenye mstari? Hakitaharibu mwendo wako na Mungu? Je, hiki kitu ambacho Mungu ametaka kije ndani ya maisha yako na wewe unakitaka, yale ambayo Mungu ameyakusudia, yakija leo yatamtukuza Mungu au yatakutukuza wewe? Kwa hiyo ndani ya uwepo wa Mungu kuna kutengenezwa ili ufae kwa makusudi yake. Nje ya uwepo wa Mungu huwezi kuwa utang'ang'ana na huwezi kuwa tofauti na watu wa dunia. Na watu wa dunia wana njia zao zinazowafaa wao. Sisi tuna njia zetu zinazofaa sisi. Kuna vijana wameibuka siku hizi, wamefungua makanisa, wanasema zaka haifai. Si kama Kongo ipo hiyo. Kule kwetu wanafundisha watu. Wanasema zaka ni agano la kale. Zaka ni sheria. Sasa nikakutana na mmoja nikamwambia, mnasema zaka haifai? Wasema zaka ni sheria. Nikauliza, mnajua maana ya sheria? Wakasema sheria si agano la kale. Nikasema ndio, unanijua? Agano la kale ukiangalia Biblia hiyo, kama ni agano la kale, hata Mathayo ni agano la kale. Hata hiyo Yohana ni agano la kale. Hata hiyo Luka ni agano la kale.
Kwa sababu Yesu hajawahi kuishi Agano Jipya. Kama ulikuwa hujui. Yesu hajawahi kuishi Agano Jipya. Hajawahi. Aliondoka kabla ya Agano Jipya kuanza. Hajawahi. Agano Jipya lilianza siku ya Pentekoste. Hakuna Agano Jipya bila maongozi ya Roho Mtakatifu. Chochote nyuma kilikuwa ni maandalizi ya Agano Jipya. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema inanipasa niondoke. Maana nikiondoka ni bora mimi niondoka ili aje huyo. Maana asipokuja hamtaona chochote tulikuwa tunajifunza hapa. Sina elewa ninachokisema hapo. Sasa hawa vijana wanasema hili ni Agano la Kale. Lakini ngoja nikwambie, wakisema Agano la Kale, wakisema sheria, wanamaanisha vile vitabu vya Musa. Viko vingapi? Vitano, vinne? Vitano. Cha kwanza Mwanzo sio kitabu cha Musa, kwa sababu Musa hakuwepo. Nataka nikudhihirishie, Musa alikuwepo kitabu cha Mwanzo? Umemuona popote? Musa anaanzia Kutoka, ndio anakutana na mambo yake huko na mbugani huko. Ndio kitabu cha Mwanzo ndicho aliishi Ibrahim, ndicho aliishi Yakobo, ndicho aliishi Isaka. Haleluya! Hawakuishi kwa sheria, waliishi kwa imani. Ndio maana Mungu anasema Ibrahim tunamuita ni baba wa imani, kwa sababu hakuishi kwenye Agano la Kale, aliishi kwa imani. Mmenyamaza sasa, mchezo. Mimi nakwambia kasome sawa sawa. Wanasema zaka hamna, lakini Biblia inatuonyesha kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 pale. Anasema kama Wagalatia 3:29 inasema kama mmekuwa, kama ninyi ni wa Kristo, kama ninyi ni mali ya Kristo, mmefanyika kuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim, na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo ili urithi ahadi za Ibrahim lazima uwe mtoto wa Ibrahim. Kama wewe sio mtoto wa Ibrahim huwezi kurithi, kwa sababu urithi unaendana na kuzaliwa. Wewe huwezi kurupuka unakuja kwangu, ne mtumishi Ndegi, nimekuja kurithi. Mimi nimekuzaa. Haleluya. Lazima wale nimewazaa ndio wanarithi kwangu. Sawa sawa? Sasa kazi yote aliyoifanya Yesu msalabani, kazi yote aliyoifanya Yesu msalabani ilikuwa inatufanyia sisi sifa ya kuwa watoto wa Ibrahim. Kwa hiyo Yesu hawezi kufanya kazi ya sheria. Sawa? Lakini sheria ilikuja ikachukua baadhi ya mambo yaliyotumika kwa imani ikaiweka kwenye sheria. Lakini kwa taarifa yako, hata wakati wa sheria Mungu alikuwepo. Yote yanatufaa kujifunza. Yote yanatufaa kujifunza. Sasa hawa vijana, kuna mwingine ameanza anasema hili ni kanisa la Agano Jipya. Kwa wao ni kanisa la Agano Jipya. Na hilo Agano Jipya wanasoma na Mathayo. Lakini ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Nyinyi watumishi mnajua. Vitabu vyote vya kinabii sio sheria. Manabii hawakuleta sheria. Manabii walisema neno Mungu anataka kwa ajili ya maongozi ya watu. Amen. Ndio maana ukiona Isaya, kasome vizuri habari ya Isaya. Isaya ili aweze kutoa kitu ambacho Mungu anacho. Isaya aliambiwa meza gombo. Meza nini? Nilipokwenda Israeli nilimuuliza yule tour guide, yule muongoza watalii, nionyeshe nyumbani kwa Isaya. Akasema unataka kuona Isaya alikuwa anaishi? Tulipofika nyumbani alikuwa pale mahali alikuwa anaishi Isaya, tulikuta mashimo, mashimo, mashimo. Nikauliza na haya, akasema ndio walikuwa wanachimba kutafuta yale magombo. Ile scrolls ilikuwa imeandika ni maneno ya Mungu. Walikuwa wanachimba kwa Isaya pale. Na mengi hiyo Biblia umeshika, mengi yalitoka nyumbani kwa Isaya yakawekwa humo kwenye Biblia. Kwa sababu Isaya alimeza kila kitu Mungu alisema meza. Si mnanielewa? Mnanielewa? Sasa Isaya ukisoma Biblia utaona sio habari ya Agano la Kale. Ukimsoma Isaya. Kwa sababu Isaya anazungumzia habari ya kuchinjwa kwa mwanakondoo. Ni Agano la Kale hilo? Ni sheria?
Haya, Isaya anazungumzia habari ya kuzaliwa Yesu Kristo. Tena Isaya aliishi miaka 740 kabla ya Yesu kuzaliwa. Sawa? Kutoka Isaya mpaka Yesu ni miaka 740. Mnajua 740? Ehe. Sasa yeye ameishi miaka 740, lakini Isaya anasema tumepewa mtoto mwanamume. Sio tutapewa. Alishamuona kwenye ulimwengu wa roho, tumeshapewa. Sawa sawa? Alafu anasema uweza wa kifalme uko begani mwake. Analiona kanisa, Isaya analiona kanisa. Kanisa lilishakuwepo katika ulimwengu wa roho. Isaya analizungumzia kanisa. Utasema ni agano la kale? Haleluya. Alafu Isaya anasema mwana kondoo amechinjwa. Anasema Isaya, mwana kondoo amechinjwa katika ulimwengu wa roho. Unajua ile kitu mnaona hapa Yesu alichinjwa miaka 2000 na ngapi aliuawa, ilikuwa ni udhihirisho wa kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo, haya Ufunuo ni agano la kale. Kwenye Ufunuo anasemaje? Anasema wakamshinda kwa ushuhuda wao, neno la ushuhuda wao, na kwa damu ya mwana kondoo. Ina maana mwana kondoo alishachinjwa kabla ya Ibilisi kutupwa duniani. Haleluya. Nasema haleluya. Ina maana mwana kondoo alishachinjwa. Kwa hiyo walishinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Na neno la ushuhuda wao. Yanakuelewa haya? Nasema kitu cha maana na mtu hapa. Kwa hiyo unataka kuwa mtu wa pekee hapa duniani, unataka kuwa mtu wa tofauti, ingiza neno la Mungu ndani yako. Hili neno la Mungu linakuchukua linakuingiza kwenye uwepo wa Mungu. Ndani ya uwepo wa Mungu hakuna maisha ya kung'ang'ana. Ndani ya uwepo wa Mungu hakuna kushindwa. Macho yako hayataona kushindwa ndani ya uwepo wa Mungu. Macho yako hayataona udhaifu ndani ya uwepo wa Mungu. Hautawekwa chini ndani ya uwepo wa Mungu. Ndani ya uwepo wa Mungu wewe ni juu ya yote. Ndani ya uwepo wa Mungu wewe ni mtawala. Wewe ni mshindi. Ndani ya uwepo wa Mungu wewe ni kila kitu. Tunaomba maombi, Baba nataka kufanana na wewe. Si ndio? Baba nataka kufanana na wewe. Na unasikia hata nyimbo, nataka kufanana na Yesu maisha yangu. Nataka kufanana na Yesu moyo, oh, moyo, moyo. Tena wanaimba kwa bidii, moyo wangu, oh, maisha yo, oh, Yesu we. Haiji. Huo ni wimbo utaimba, utaisha, utaenda nyumbani na raha imeisha. Sawa? Kama unataka kufanana na Yesu, mchukue Yesu mwingize ndani. Kama Yesu alivyombeba baba yake ndani akafanana naye, ndivyo sisi tunapaswa kuambia watu wa dunia. Watu wa dunia kusema mimi simjui Yesu, namwambia niangalie mimi. Ningependa nimuone Yesu. Anasema unataka kumuona Yesu? Niangalie mimi. Nikuulize swali, je, una ujasiri wa kuambia tu sio watu wa dunia, watu wa kanisani kwenu, wa kuambia akija asema mtumishi, nataka kumjua Yesu, unamwambiaje? Soma Biblia. Mwambie niangalie mimi. Unamwambia niangalie maisha yangu ni picha ya Yesu, kwa sababu neno la Kristo liko ndani yangu, neno lake linaishi ndani yangu na mimi ninaliishi. Sina changu, yote ninayoishi ni maneno yake. Amen. Amen. Anakuelewa haya? Ukianza kuishi maisha hayo, tutaendelea kesho. Kesho nataka tuzungumzie nini maana ya uwepo wa Mungu na kuna raha gani kwenye uwepo wa Mungu, kuna vitu gani vinapatikana ndani ya uwepo wa Mungu. Nataka tuzungumze juu ya uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya mwamini, kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Nataka tuangalie mambo ya uwepo, sababu tunasikia uwepo, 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 si ndio? Na hata kanisani wakati mwingine tukikusanyika, wanasema haya, tuombe maombi ya kushusha uwepo. Mnaombaga? Uwepo haushushwi na maneno yako. Maneno tu unashusha uwepo. Haiwezekani. Haiwezekani.
Ukisema hivyo watakwambia mbona Elia alishusha moto? Ule ni moto, sio uwepo. Haleluya. Mbona Yoshua? Yoshua alikuwa amebeba uwepo. Yoshua akiwa ndani ya uwepo wa Mungu alipigana vita, akaona jua linakwenda, akasema jua simama, afu akaendelea na vita na jua ikasimama. Haleluya. Ndani ya uwepo hayo mambo yanafanyika. Na watu wengine wanafikiri ndani ya uwepo ni kutoa mapepo. Uwepo unaanza na maisha yako, sio kutoa mapepo. Alafu ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, usijivunie kutoa mapepo. Mapepo, mtu hata mwenye dhambi anaweza kutoa mapepo, kwa sababu anatumia jina la Yesu. Kinachotoa mapepo ni kwa jina la Yesu, na Mungu amesema analiheshimu neno lake kuliko jina lake lote. Ukishatumia neno la Kristo, anaheshimu neno lake, lakini sio wewe. Kwa kuna watu wanasema, unaona mimi bingwa bana, mapepo yananiogopa. Mapepo ya kuogope wewe? Kwanza yanakujua. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Maisha ndani ya uwepo ni matokeo ya kulishika neno. Na tunachotamani kikubwa ni kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Kama mtumishi wa Mungu, tafuta kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Huko ndiko kuna kila kitu. Hata aina ya maombi yako. Unajua mimi naomba nikiwa kwenye gari naendesha, naomba nikiwa natembea, naomba hata nikiwa hivi nazungumza na Mungu. Mungu anasema popote tu unazungumza na Mungu wangu. Sio lazima niseme sasa ni saa ya kuomba, naenda kusaa ya kusali. Mimi sio Muislamu. Hivi Kiswahili unajua. Wale hawawezi, Muislamu hawezi kusali popote. Mpaka mahali tena angalie kibla ni wapi? Huku huku. Huku kibla. Ndio hapo sasa. Vinginevyo hawezi. Sisi ni tofauti. Lakini leo ndani ya kanisa hata Wakristo wanatafuta kibla. Kwa sababu wanatafuta hivi mkao gani nikikaa ndio nisali. Si unasikia watu wanafundisha, ukitaka kusali Mungu akusikie, piga magoti. Ukitaka kusali Mungu akusikie, lala kifudifudi. Ukitaka kusali Mungu akusikie, inuka saa 8 usiku inue mikono. Wewe hamna sheria namna hiyo. Hata chooni Mungu anasikia. Mungu wetu ni Mungu anakaa ndani yetu. Mungu wetu sio Mungu anakaa huko nje tunamuita. Mungu wetu unasema naye popote. Ngoja nikuulize, mimi nina mke wangu haya. Sisi tunapangiana namna ya kuzungumza. Ukitaka kuzungumza na mimi, njoo hivi. Piga magoti, anza. Sasa wewe ni mke, ni jeshini. Wewe baba yako ulikuwa unaenda kumsalimia asubuhi. Si unamwamkia tu, si ndio? Baba, bonjour, bonjour papa. Si ndio? Anasema hata kama yuko ndani, bonjour papa. Mimi nataka kutoka, naenda. Sawa, si ndio? Inakuishi. Sio aseme ukitaka kunisalimia kwanza gonga 1 2 3. Nani? Ni mimi papa. Unasemaje? Nilikuwa nataka kulamkia. Haya, lamka. Bonjour baba. Huyo sio baba. Huyo sio baba. Baba una uhuru naye. Baba unakuwa na uhuru naye. Baba unazungumza naye. Baba moyo wako unagusa maisha yake. Moyo wake unagusa maisha yako. Mnaingiliana. Baba, juzi tulikuwa tumekaa nyumbani, mtoto wetu wa pili yule mwanasheria binti akaja akasema, amwambia mama, nataka kuzungumza. Kwanza sisi tuko na group ya WhatsApp ya familia. Tuko na group ya WhatsApp. Akaandika kwa group, leo nataka kuzungumza na familia. Naomba kuzungumza na familia yote, na akaweka kwa group. Sasa mimi nilikuwa sijasoma. Sasa time imefika ndio mama ananiambia, wewe hujasoma. Salome anataka kusema na sisi. Leo wapi? Si hapa sebuleni. Nikaenda. Wakaitana vyumbani wakaja. Tukakaa kikao. Sasa yeye Salome ndio mwenyekiti wa kikao. Mimi sijui na mama hajui. Tumeitwa na watoto. Anaanza sasa, hapa nimewaita kwa sababu mmoja akaeleza, tukajibu. Mbili, tatu, akamaliza. Nikauliza kuna nyingine? Hamna. Tukatoa maelezo, kikao ikaisha. Ni watoto wameita kikao, unaona? Sasa angesema kama ingekuwa ni nyumba ya sheria, angesema saa ngapi? Asingesema. Na Mungu hana sheria na wewe. Wakati wa saa 8 usiku ukiamka unamsalimia tu. Ukiamka saa ngapi unamwambia tu. Hata ukilala kitandani unamwambia Mungu, lakini kuna moja mbili tatu. Haya, alafu nalala.
Unasema na Mungu muda wote kwa sababu uko ndani ya uwepo wake. Lakini nje ya uwepo ndio kelele zinaanzia hapo. Baba, nisikie huko huko wapi? Biblia imesema anakaa ndani yetu, wewe unasema huko huko. Ndio maana unasikia watu wanasema Baba, natamani kuja kwako. Baba, natamani kuja kwako. Wapi? Unajua kwenda kwa Baba ni kufa. Na mimi nakwambia kwenda kwa Mungu ni kufa. Unataka kwenda? Unataka kwenda tukupeleke? Tuombe maombi ya kukupeleka? Hata waimbaji wenyewe utasikia, Baba, natamani kuja kwako. Nenda mwenyewe. Mimi ukiimba wimbo huo mimi siitikii. Yeye amesema mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu nasi tunakuja, wao ndio wanakuja. Na wewe unataka kwenda. Haya, mnapishana. Haleluya. Nasema haleluya. Mwambie jirani yako tulimeze neno. Tulimeze neno. Tuishi ndani ya neno. Tuliishi neno. Tulikamate kabisa neno. Ili uwepo wa Bwana uje ndani ya maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kusimama.